Uhali gani mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa YouTube channel yetu, I hope ni mzima, buheri wa afya tele kabisa, mambo yakiwa barabara kabisa, mambo yakiwa mazuri. Endelea kusubscribe, kulike, ikikupendeza unaweza kushare video zetu nyingi na nzuri toka kwetu. Asante wewe ambaye umekuwa mwanafamilia moja kwa moja ukiendelea kunisapoti ama kuisapoti Mangala TV. Dondosha komenti yako hapo chini, niambie unatupata ukiwa wapi ama ukiwa mkoa gani. Basi tunakuwa tuko pamoja rafiki yangu, mambo yanakuwa barabara kabisa. Hii leo ndani ya Simba Sports Club na Yanga African, moja ya makocha bora kabisa wa timu hizi mbili. Hapa nazungumzia kocha mkuu wa klabu ya Simba Robertinho pamoja na kocha mkuu wa Yanga African Omondi. Makocha hawa wawili kila mmoja kwa namna yake akimkataa mchezaji nguri kabisa Fiston Kalala Mayele. Kocha Robertinho akisema mimi kwenye timu yangu simuhitaji mchezaji kama Fiston Mayele. Alikadhalika Yanga African, kocha mkuu naye akisema mimi kwenye timu yangu simuhitaji Fiston Mayele. Fiston Mayele timu ikiwa imezidiwa basi yeye moja kwa moja hawezi kutumia mbinu za kukaba. Tamko hilo ambalo limeandikwa katika mitandao ya kijamii Instagram ya Yanga African pamoja na Instagram ya Simba Sports Club, wakiweka wazi namna ambavyo timu hizi zote mbili hazimuhitaji mchezaji pendwa kabisa wa mpira wa miguu nchini Tanzania Fiston Mayele, kwa sababu mchezaji huyu timu endapo inazidiwa hawezi kutumia nguvu ya kukaba na kuacha wapinzani wawe wanapita kwa 100% kabisa. Hili ni tatizo ambalo limejitokeza kwa mchezaji huyu, mchezaji mzuri ambaye ana uwezo wa kushinda muda wote na kupa hatua ya magoli, lakini changamoto yake ni moja tu, hawezi kutumia mbinu yoyote ya kumkaba mpinzani wake. Moja ya tatizo kubwa kabisa ambalo binafsi mimi naliona. Hii ni Mangala TV, endelea kusubscribe, kulike.